Si ulimwaga damu ili utoshe kwenye cheo? Ulimwaga damu ili ulinde cheo chako, ili upate mali. Endelea kula hizo mali za damu, endelea kula mali hizo zinazonuka damu. Unaanza kutupigia kelele sisi nini? Ila ujue msamaha uliobakia wa pekee ni wewe damu yako kumwaga, mpaka damu yako ishuke chini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja. Guys, ile akaunti kubwa kwanza imefungwa. Kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia account. Please and please. Kama huja subscribe, usiondoke bila kusubscribe. Okay, tuende kwenye video yetu. Video yetu ya leo, mchungaji anamwambia Samia, huwezi kusamehewa madhambi uliyoyatenda mpaka damu yako. Yaani kilia kabisa, bila uoga, bila kurudi nyuma, bila kusita chochote. Yaani huwezi kusamehewa chochote ambacho utakachokifanya kwa kuwaridhisha wananchi isipokuwa damu yako. Sasa damu yake, ikiwa watu wanataka kumwaga damu kwa damu, kweli hatutaridhishana, bali tutazidi tu kuharibu. Mimi ndo ninavyotaka kusema.
Si ulimwaga damu ili utoshe kwenye cheo? Ulimwaga damu ili ulinde cheo chako, ili upate mali. Endelea kula hizo mali za damu, endelea kula mali hizo zinazonuka damu. Unaanza kutupigia kelele sisi nini? Ila ujue msamaha uliobakia wa pekee ni wewe damu yako kumwaga, mpaka damu yako ishuke chini. Unarahisisha tu. Tusamee na kusahau, tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Ugange yajayo na nani? Unafahamu uchungu wa damu ya mtu wewe? Unaifahamu thamani ya damu ya mtu wewe? We mpaka Mungu anakuja anamtoa mwanae wa pekee ili kumsafisha mtu, ili kumtoa mtu kwenye kongwa la shetani. Unadhani ni kitu chepesi? Ujue mtu ana thamani kuliko chochote, ila wewe kwa tamaa zako za mali, uchu wako wa madaraka, ukaona mtu hana thamani kuliko cheo, mtu hana thamani kuliko mali ninazotaka nizipate. Kwa ukaona we mwaga tu damu hizo, unanuka damu sasa hivi, laana inakuandama, usingizi haulali, unaweweseka usiku na mchana, chochote unachotaka kukifanya unaona moyo wako una huzuni siku zote. Unaanza kuja kuturopokea hapa, tusamee na kusahau. Damu ile inakulilia, ile damu ile. Kasome kitabu cha Mwanzo. Damu ya Habili ilikuwa inamlilia Kaini. Mungu anasema, Kaini, yuko wapi ndugu yako? Kaini anajibu kwa jeuri, mi sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mungu anasema, damu ya ndugu yako naona, nasikia inanililia, naona inanililia. Na nyie mliomwaga damu ili mtoshe kwenye vyeo, mnaweweseka usiku na mchana, hamna raha. Damu ya wale mlioimwaga inapiga kelele, inamlilia Mungu. Kwa si tukiongea tu kidogo mnanuka damu, hasira inawaka, inawaka, ni zile damu mlizomwaga. Msamaha uliobakia ni nyie damu zenu kumwagwa. Mkiri, mtubu. Sasa kutubu kwenyewe hamtaki, kukiri kwamba tumekosea hamtaki. Mnatubu kikubwa, mnaongea kikubwa, muda mwingine mnaongea kwa hasira, mpaka damu yenu na nyie imwagwe. Amen.
Ni kweli makosa yalitendeka kutokana kwa Rais Samia, lakini tusiyamalize tena makosa kwa makosa mengine. Always ukiwa mtu amekutendea kosa, ni bora umsamehe. Kuna ule msemo unasema samehe mara 70, lakini tukienda kwenye dini tena kusamehe ni jambo kubwa sana. Kwa sisi ambao Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu mwenyewe anakusamehe licha wewe binadamu, kwa nini usisamehe? Makosa yametendeka, siongelei kuwa watu waliouliwa wasamehewe watu hao, hapana. Ninachoongelea hapa ni kuhusu serikali tuliokuwa nayo sasa hivi.
Na hali tuliokuwepo sasa hivi, hatuko kwenye hali nzuri. Maisha yamezidi kushuka chini, kila kitu kimepanda juu, ajira zimepungua, yani kwenye 75% ajira zimepungua. Najua vijana karibia 30 ninaojuana nao kabisa kabisa, tunapigana simu, oya vipi, oya vipi, hawana ajira sasa hivi. Kwa sababu gani? Anakuambia kwanza, sehemu ulikuwa anaenda kufanya kazi amefungwa. Sehemu ulikuwa anafanya hivi, bosi kaniambia bana, hapana, hana uwezo sasa hivi kuongeza mshahara, yani mshahara pale ulipokuwepo anataka apunguze. Yani maswali na majibu wanaopeana kati ya matajiri na wafanyakazi wao yamekuwa ni mengi sana, mpaka wafanyakazi wengine wanaona tu ni bora wanyanyue mikono juu, waachane na ile kazi. Ndio maana sasa hivi vijana wengi wana hustle, vijana wengi wanapanga mipango ya kukimbia nchi. Na hilo neno rais alilisema mwenyewe, alisema nyinyi mnapiga kelele sana kuhusu nchi, ningekuwa na uwezo, ningekuwa na uwezo. Sikilizeni kauli yangu alivyosema yeye, ndo nakota hapo. Amesema ningekuwa na uwezo ningewachukua niwapeleke kwenye nchi za wenzetu mkaone. Hakuna rais yoyote aliwahi kutamani achukue raia yake awapeleke nchi nyingine isipokuwa ni rais wetu. Kwa sababu gani anaposema hivyo? Anasema hivyo kwa sababu gani? Yeye anaona kuwa yeye ni bora kuliko wale wengine, lakini sisi tunaiona wale ni bora kuliko yeye. Unaelewa vizuri? Yaani yeye anaona kuwa yeye ni bora kuliko wale, lakini sisi wananchi tunaona wale ni bora kuliko yeye, kwa sababu hata kama akitupeleka kule, tunaona tungeenda kuishi maisha mazuri kuliko hapa tulipokuwepo, tunasema ni nyumbani. Lakini yeye hakuifikiria hivyo. Yeye ameona tu kwa kusema kwamba nyinyi Wanatanganyika ningewachukua na kuenda kuwamwaga kwenye nchi fulani, mende kuona wenzao wanavyoteseka. Lakini sisi tunaona kama kule tukienda ndo tunaenda kuishi maisha mazuri. So yeye kama ameona kule ndo kubaya, kwake ndo kuzuri, lakini sometimes tunaweza tukasema kule ndo kuzuri na hapa kwetu ni kuzuri, lakini yeye ndo anaharibu. Hapa kwetu ni kuzuri, ni bora kuliko zote, lakini kiongozi ndiye anayeharibu. Sasa katika Wanatanganyika tuanzeni kubadilika. Tusipoongea sisi wenyewe, tusipotafuta sisi wenyewe haki zetu, tusitegemee kuna mtu yoyote anaweza akatoka nchi fulani akaja kututetea haki yetu. Hakuna. Atakayekuja yeye atazidi tu kujisukumia upande wake apate manufaa yake mwenyewe, lakini sio ya kwangu mimi au ya kwako wewe. So sisi tutumie akili nyingi sana, tujue tunatafuta kitu gani na tutakipata vipi. Wanatanganyika, amkeni. Ili neno mimi kila wakati nalirudia, Wanatanganyika amkeni, tutafuta haki zetu, kwa sababu haki yako kuitafuta ni lazima. Mpaka dini inaturuhusu, kama ukiona unanyanyaswa, pigana upate haki yako. Sasa kwa nini tusipigane tupate haki yetu? Kwa nini tusitafute kwa mbinu zote ili tupate haki zetu? Kwa sababu zipo wazi, tunaweza tukazipata, lakini tukinyamaza hatuwezi kupata. Bwana, nashukuru sana. Please and please, ile account kubwa imefungwa kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia account. So kama huja subscribe guys, usiondoke bila kusubscribe. See you next video guys. Bye bye.